Leo ndio fainali ya Azam Sports Federation Cup, wote tuna fahamu. Yanga anasema maandalizi yako katika hatua nzuri, mambo yako vizuri na timu yetu iko tayari kwa ajili ya kuweza kushindana. Ndivyo ambavyo wanasema au taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa tazamia hapa kwa tathmini fupi kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na namna ambavyo kocha Nasreddine Nabi amejipanga kwa siku hii ya leo, ama kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika kwa siku hii ya leo, na pengine kama kutakuwa kuna mabadiliko basi huenda akawa ni kidogo, ila kikosi kinatarajiwa kuwa ni chenye ushindani, kwa maana kikosi ambacho kitakuwa kina weza kutoa matokeo au kuweza kuwapa matokeo klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana. Mimi sipo Kigoma bwana, ila taarifa kutokea Kigoma endelea kuweza kukujuza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa na sisi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea, na mimi nipo tayari kufanya hivyo. Sasa bwana, fainali ndio leo, ile siku watu wengi walikuwa wakiitaja Kigoma Kigoma, ndio leo fainali ya shirikisho la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, ameweka wazi kwamba wamejipanga vizuri katika kuhakikisha wanautoa ubingwa wa kombe hilo kwa siku hii ya leo, na kusema kwamba watarejea na kombe la michuano hiyo kule jijini Dar es Salaam. Na fainali inatarajiwa kuweza kupigwa siku hii ya leo uwanja Lake Tanganyika Kigoma, na Yanga watacheza dhidi ya Simba. Akizungumza Hassani Bumbuli amesema kuwa wamejiandaa na wapo Kigoma kwa ajili ya kitu kimoja, kuchukua kombe la Azam kutokana na wapinzani wao kuwa wamejipanga pia vizuri kuweza kupambania ushindi kwa siku hii ya leo. Na Bumbuli ameeleza wazi pia maandalizi yako vizuri na katika hatua ya mwisho hadi hivi sasa, na timu iko vizuri kwa ajili ya kuweza kukipiga. Na idadi ya wachezaji kama una kumbukumbu vizuri, walisafiri wachezaji 20 ndio ambao waliondoka nao, au ndio wachezaji ambao wapo na kikosi hicho cha Yanga. Sasa kwa tathmini tukitazama kikosi cha Yanga kwenye michezo iliyopita au kwenye mchezo wa mwisho kabla ya mchezo wa siku hii ya leo kukutana na Simba, mchezo wa mwisho alicheza dhidi yao na Dodoma Jiji. Kulikuwa kuna mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji ambao tuliona mtu kama Ramadhani Kabwili alionekana kwenye mchezo ule dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia tulimshuhudia Lamine Moro akirejea kwa kikosi mara baada ya kukosekana kwa muda kidogo, na sababu zinafahamika za Lamine Moro kutokuwa kwenye kikosi hicho au kwa nini hakuwa kwenye kikosi kwa muda mrefu. Na pia kikosi tuliona performance ambayo kilionyesha kwenye ule mchezo, walitoka suluhu, walishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Leo iko vipi? Leo kikosi kiko vipi? Ukirudi mchezo mwingine ambao ulikuwa ni mchezo dhidi yao na Ihefu, kikosi kilikuwa kina Faruk Shikalo ambaye alikaa golini na mabeki walikuwa ni Kibwana Shomari, Adeyum Salehe, alafu alikuwepo Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hicho ndio kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Ihefu kwa upande wa mabeki Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya pamoja na Faisali Salum Abdalla kwenye nafasi ya kiungo, alafu kwenye pembeni huku Tuisila Kisinda, Faridi Musa, alafu mtu mzito Yakuba Son alikamata pale namba 9, au ndo mshambuliaji wa mwisho alikuwa kwenye nafasi ya mbele pale. Hiyo ni kwenye kikosi kilichoanza dhidi ya Ihefu. Na ukirudi nyuma ni mchezo ambao walicheza na Simba au mchezo ulikuwa uliokutanisha na Simba. Golini alikuwepo Faruku Shikalo, Kibwana Shomari, Adeyum Saleh, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya, Tuisila Kisinda, Deusi Kaseke, Faisali Salum Abdalla Feitoto pamoja na Yakuba Son. Kwa hiyo ukikitazama kikosi ambacho kilicheza mara ya mwisho ama walivyopiga na Simba ni kile kile ambacho kilicheza dhidi yao na Ihefu, isipokuwa Deus Kaseke ambaye kwenye mchezo dhidi yao na Ihefu hakucheza na tulimuona akiingia Farid Musa kwenye kikosi siku hiyo. Sasa leo itakuwaje? Huenda kwa kuna mabadiliko au mwalimu akaamua kuanza na kikosi kile kile, kwa maana ya Faruku Shikalo akaanza golini, alafu Kibwana Shomari kwa upande wa mabeki, Adeyum Salehe pamoja na Dickson Job, alafu Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye viungo au kwenye nafasi ya kiungo Mukoko Tonombe tumtarajie kumuona, Zawadi Mauya pia tutarajie kuweza kumuona pamoja na Faisali Salum Abdalla Feitoto. Hawa tutarajie kuweza kuona kwenye nafasi ya kiungo. Tuisila Kisinda upande wa pembeni, Deusi Kaseke, alafu katikati Yakuba Son. Kama mwalimu ataamua kuweza kuingia na kikosi hiki ambacho ndicho kilimpa matokeo ya ushindi walivyocheza na Yanga kwenye mchezo wa mwisho au walivyokutana kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Leo itakuwaje? Mambo yataendaje? Nani anaenda kuanza? Nani ambaye atasubiria kwenye mbao ndefu? Kumbuka ni mchezo wa fainali, na fainali lazima mtu atoe ubingwa hapa na lazima ajulikane bingwa ni nani. Kwa hiyo mchezo wa fainali pia nafikiri kocha hawezi kuingia kilele mama, lazima kaze msuli ili mambo yaweze kwenda fresh au mambo yaweze kwenda vile ambavyo inatakiwa. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV. Zaruna, unaweza kutuambia tu unavyotazama kikosi cha Yanga kwenye michezo iliyopita, unafikiri tutarajie nini kwa siku hii ya leo? Francis Muhagama pia big up sana kwako. Alafu kuna mtu anafahamika kama Sam Nabor. Sam Nabor, big up kwako. Getruda Venance, asante, nimeona pia maoni yako. Tindo Kamuti, lakini pia big up sana kwa Kaiser Ladius, na pia big up kwa Bazo Talent. Bazo Talent, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Swai Jeremia 2014 anasema kwani mkataba wake unasemaje mtu asipoonekana kazini zaidi ya siku 3? Haya ndivyo ambavyo ameandika, na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kutufuatilia akiwepo Clara Adam ameacha pia maoni yake hapa. Mtazamo wako ni upi? Nani kwenda kutoa ubingwa? Tukutane baada ya dakika 90 hapa. Jiunge pia kwa kusubscribe.